Musa Hemed Juma, Mheshimiwa viongozi wote wa taasisi mbalimbali mliohudhuria na viongozi wa BITHA mliopo hapa na wageni wote mlioalikwa ambao mko hapa, waheshimiwa waandishi wa habari, kina baba na kina mama ambao wote mmehudhuria hapa, wageni wetu kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali na zisizokuwa serikali ambao mmehudhuria katika kikao hiki cha uzinduzi rasmi wa kampeni ya Hija ya mwaka 1439 Hijria sawa na mwaka 2018. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Kazi yangu ni fupi, nayo ni kuzindua kampeni rasmi ya Hija ya mwaka huu tuliotaja, lakini nitangulize maneno machache kama nasaha. Hija ni nguzo ya tano ya Kiislamu. Hija ni mhimili mkuu unaounganisha Waislamu dunia nzima. Hija ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji umakini sana katika kuliendesha. Kwanza ni washukuru watu wa Biitha au Tanzania Hajj Mission wote kwa ujumla, Tanzania bara na Tanzania visiwani, niwashukuru kwa kuchukua uzito huu wa usimamizi wa masuala ya hija. Mwenyezi Mungu awafikishe na awawezeshe. Lakini pia niwashukuru viongozi pamoja na taasisi zao wenye kushughulika na masuala mbalimbali ya kuwapeleka hija wale ambao wameshajitayarisha na wana uwezo wa kwenda hija. Niwashukuru sana kwa kazi ngumu ambayo mimi mwenyewe naijua, kwa sababu ni kazi nimeifanya sana. Najua ule uzito wake na matatizo yake na changamoto zilizoko katika swala zima la kutayarisha masuala ya kumfanya haji ya hiji. Nawashukuru sana kwamba wamechukua uzito mkubwa. Lakini pia nishukuru mpaka hapa tulipofika kwamba leo tumekuwa na taasisi nyingi sana ambazo zinafanya kazi ya hija. Haya tunaweza tukayaita ni maendeleo makubwa, kwa sababu huko mwanzo hija ilikuwa imebaki Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na baadaye ikaja chombo cha Haji Trust, na baadaye Mwenyezi Mungu amejalia kuja kuibuka vyombo mbalimbali kusaidia kazi hii ya kuhakikisha kwamba mahujaji wanapata nafasi ya kuhiji vizuri na kuhudumiwa vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninastahili kushukuru ni mimi kiongozi, kwa sababu kazi mnayoifanya kwanza ni kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu nawaombea awawezeshe na kuwawafikisha na kuwatia nguvu katika kuwa na moyo wa kufanya kazi hii ya hija. Nichukue tena fursa hii ya kuwanasihi, kama mnavyojua kazi ya hija jinsi ilivyo ngumu, ninawanasihi kwanza mshikamane na namna ya utekelezaji bora wa maelekezo ya Biitha. Biitha ndio chombo ambacho kinasimamia vyombo vinavyofanya kazi ya kupeleka mahujaji. Kwa hiyo ni chombo kikubwa sana. Ametuambia hapa mwenyekiti kwamba mahujaji ni wingi, tusiseme mahujaji, tuseme hujaji, lakini tutafanyaje katika Kiswahili? Katika Kiswahili ile mimu ile au ile emu ile ma lazima tuilete. Hii inaitwa kathratul istimal, Sheikh. Jambo neno fulani linaweza kuwa linatumika tumika sana mpaka linakuwa ni msamiati. Kwa hiyo mchukue nafasi hii kufuata masharti elekezi yanayotokana na kitengo hiki cha hija cha Tanzania Hajj Mission au Biitha, kwa sababu wenyewe ndio wenye kutuunganisha baina ya sisi na Serikali ya Saudi Arabia inayosimamia masuala ya hija. Hilo ni jambo muhimu sana. Taasisi itakapokuwa haiwezi kwenda vizuri na bitha, maana yake watazusha vitu ambavyo vitaleta matatizo katika kuwahudumia mahaji wetu. Lakini pia ni kujitahidi kila taasisi kuhakikisha kwamba inafanya vyema kazi yake, ima kwa kuiboresha au kwa kufanya njia yote inayosababisha haji apate nafasi nzuri ya kuweza kuhiji huku akiwa hana machungu yoyote anayoyapata. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu mahaji wanajaribu kutoa na kujinyima na kusumbuka na kutafuta ule uwezo wa kwenda hija. Anapoupata basi ahakikishiwe kwamba anaweza akahiji vizuri, na wahakikishaji ni nyinyi watu wa mashirika mbalimbali ambao mnashughulika na masuala hayo. Mimi nyote namijua, alafu ninajua kwamba nina uzoefu mkubwa sana. Ninachokisisitiza ambacho ni wajibu wangu, muhakikishe kwamba mnafanya kazi ya ziada. Kazi hii haitakiwi kulala. Kazi hii haitakiwi kuwa mtu hana juhudi. Kazi hii inahitaji ukweli, asidq, ukweli. Ukikosekana ukweli tu katika kazi ya hija, kazi ya hija inaharibika. Kwa hiyo ukweli ndio kitu cha kutangulizwa. Kazi hii inahitaji kitu kinachoitwa ikhlas, kufanya kazi ya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfanye kazi hii kwa kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya kazi hii kwa kutaraji radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapana shaka kazi hii itakuwa bora na haji atapata nafasi kubwa ya kuweza kuhiji huku akiwa ana imani kubwa na anajua kwamba viongozi wake wanamhudumia vizuri. Tumeshuhudia mara nyingi baadhi ya viongozi huko nyuma, hatusemi sasa, ilikuwa wanakuwa wakali sana kwa mahaji wao. Haji atakubembelezwa shekhe, haji hajui chochote, anakutegemea wewe kiongozi ndio umwambie kwamba hapa ni Jidda, mabasi ni yale, hapa ni Madina. Yani unamtoa pole, wanasema Waswahili, unamtoa pole yule haji mpaka jione amebembelezwa kama mwana mdogo hivi. Ndivyo walivyo mahaji, ndivyo walivyo. Haji hata awe na digrii 50, lakini akifika katika mji wa Makka anakuwa si chochote. Hata shekhe ambaye hajahiji, shekhe ambaye hajawahi kuhiji, huwezi ukamwambia sasa hivi kahiji akahiji, hajui chochote. Kuna mambo ambayo anatakiwa ayaone hivi waziwazi. Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, mara moja alikwenda kumuuliza mtu aliyekaa katika ukuta ule uliozunguka pale katika Al-Kaaba. Akaenda akamwambia, bwana, kuna sehemu inaitwa Hatimu, hebu niambie sehemu ya Hatimu sehemu gani ile? Lakini yeye mwenyewe Yahya bin Sharaf an-Nawawi kaandika katika kitabu chake cha elimu ya sheria, elimu ya fiqh, kinachoitwa Minhaju Talibin. Ameeleza kwamba Hatimu ni umbali gani, ni kutoka wapi na wapi, akaeleza vizuri kwa ufafanuzi katika kitabu chake, kiasi cha kwamba kila aliyekisoma kitabu kile anafuata maneno ya yeye alivyoyazungumza. Lakini yeye mwenyewe siku alipokwenda hija bado anauliza maeneo yale. Kisha mtu mmoja alikuwa anamuuliza akajibu kwamba Hatimu si ndio pale mahala alipozungumza Yahya ibn Sharaf an-Nawawi? Mwanachuoni mkubwa Yahya ibn Sharaf an-Nawawi kazungumza Hatimu jinsi ilivyo. Akamwambia, mimi ndio Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, ndio mimi. Akashangaa, ndio wewe? Akasimama akambusu. Sasa hija haina kwamba huyu mtu anajua au nini, inategemea ni mwanachuoni gani, kaisha kwenda kuhiji kiasi gani, amefanya kazi ile kiasi gani. Mimi sina mashaka na nyinyi, mmefanya kazi hii kubwa sana. Kinachotakiwa ni kufanya kazi ya hija kwa kuangalia hali za wale mahaji wetu na kuwa na ikhlas, kuwa na ukweli, kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya kazi hiyo kwa misingi hiyo, hapana shaka hija itakuwa ni nzuri na hija itakuwa kamilifu, na kuwaonea huruma mahaji, kuwaonea huruma mahaji.
Na kujaribu kuwaelimisha, kufanya darsa kwa wingi kwa mahaji. Mahaji hawajui chochote, na katika mambo yale wajibu katika kujifunza, Mtume aliposema itafuteni elimu hata China, alikuwa anakusudia elimu inaitwa ilmu alhal, ndio makusudio. Sio elimu zote, hakukusudia Mtume elimu zote, amekusudia ilmu alhal. Ilmu alhal ni elimu gani? Ni ile elimu yenye kuhusika na jambo maalumu na jambo fulani. Kama wewe unataka kuhiji, soma elimu ya hija, ndio alokusudia. Ishakuwa ni wajibu kwako kuisoma ile. Unalazimika kuswali, basi jifunze elimu ya swala. Sasa hawa wanataka kufundishwa na kuelimishwa na kuambiwa ili hija zao ziwe ni nzuri. Na masemina yaanze huku kunyumbani kwanza, kabla ya kufika sehemu ya tukio, ili mtakapofika katika sehemu ya tukio iwe tayari mtu ana angalau uelewa kidogo unaohusiana na masuala ya hija. Na hayo mnayafanya na yazungumza katika njia ya msisitizo, na kwa sababu wataona mahaji walioko nje tukio hili la leo, basi na wao na nasihi vile vile kuwasikiliza viongozi. Hiyo ndio kazi kubwa sana. Mara nyingi wanakuwa mahaji hawasikilizi viongozi. Unaweza ukatua naye Jida pale akwambia, vipi mbona tunachelewa? Sisi tumekuja kwa ajili ya kuhiji bana, tupelekee tukahiji bana. Alafu mara moja akapuruchuka akaenda zake. Anaona eti wale viongozi wanamchelewesha. Kwa hivyo viongozi wako katika mikakati kupanga mipango namna gani ya kumfikisha haji Maka au Madina. Kwa hiyo wale wanaosikiliza kwa sasa hivi katika wanaokusudia kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Kaaba, ninawahusia wawe na taratibu za upole, usikivu na kufuata maelekezo ya viongozi wa mashirika wenye kufanya kazi ya hija. Mwisho, nichukue fursa hii kuzindua rasmi kampeni hii ya hija ya mwaka 2018 miladia sawa na mwaka 1439 Hijiria. Kwa hiyo kampeni hii nimeifungua rasmi.
Sisi kama idara ya uhamiaji, jambo letu kubwa ni kuhakikisha waumini wanaokwenda kwenye ibada ya hija wanafanikiwa, tunawawezesha. Niseme tu kwamba hakuna mtu atakayeshindwa kwenda ibada ya hija kwa sababu amekosa pasipoti. Sisi wote tutahakikisha kwamba wale mahujaji wote wanapata hati za kusafiria. Tunaamini wote watakwenda. Labda niseme tuna pasipoti zile za zamani ambazo tulizibadilisha, tuna pasipoti hizi za kielektroniki. Niwape taarifa kwamba zile pasipoti za zamani zitaendelea kutumika. Kwa hiyo watu wasipate hofu, kama una pasipoti ya zamani itaendelea kutumika mpaka mwaka 2020 ndio matumizi yake yatasitishwa. Kwa hiyo wale wenye pasipoti za zamani waendelee kutumia pasipoti za zamani, na kwa wale ambao hawana then wanaweza kuja kuchukua pasipoti mpya za kielektroniki. Tunasema kikubwa ni kwamba kipindi cha waumini wanapokwenda kwenye hija kunakuwa kunatokea na utapeli. Kwanza ni wasii wale waombaji. Tumeshaambiwa makampuni yako sita, yako 16, 16, 15, 15 sasa. Kwa hiyo nitawaomba watatuandikia barua kuyatambulisha rasmi ili tuwe nayo. Kwa kila muumini anayekuja tunajua anapelekwa na kampuni gani, shirika gani linalompeleka kwenye ibada ya hija. Hiyo itakuwa ni vizuri kuweza kuzuia wale ambao wanatumia utapeli kuwatapeli watu. Lakini vile vile labda niongee kwamba tunasema kwenye passport hatuna uwakala. Huyo anayekuja kuomba passport ni vizuri akaja mwenyewe. Na anapofika kwetu ahudumiwe counter. Tuwaelekeze wahudumiwe counter, wasianze kupokelewa na watu nje ya geti au mtu asiyevaa uniform. Sisi tunasema kwenye kitengo cha passport watu wote wanavaa uniform. Kwa ili kuondoa waumini wetu wasitapeliwe na kuibiwa, akifika aje moja kwa moja counter na ahudumiwe na mtu aliyevaa uniform na anakuwa na jina lake hapo, ili hata kama shida inatokea tunajua ni nani aliyekuwa amempokea au ni nini tatizo. Lakini wasiende kwenye kudakwa na wale watu ambao wanakuwa wamevaa kiraia. Wengi wanakuwa ni matapeli kule nje, wanasumbua sana kipindi cha hija na wanakuwa ni sehemu ya kuvuna. Kwa nadhani hili tutaliepuka. Sisi kama idara tutaweka mpaka nje kule watu wetu kwa wanaangalia. Tukiona mtu ambaye hatumuelewi, tutakuwa tunakamata tunamhoji anatafuta nini, Ili tuhakikishe kwamba mahujaji wote wanakwenda katika hali ambayo ni ya kiusalama na bila kutapeliwa.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.